Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Jamii imetakiwa kuwa na mashirikiano ya pamoja katika kulinda nyaya za umeme zinazowezesha kuwaka taa katika eneo la makaburini. Ameyasema hayo Sheha wa Shehia ya Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B Unguja, Amani Ayub Makame, wakati akizungumza na Zenj TV Online huko katika shehia yake ya Mwanakwerekwe. Amesema jamii haina budi kulinda miundombinu hiyo ili kuweza kupunguza vitendo vya kihalifu katika maeneo hayo.
Pata taarifa kwamba vijana wameiba waya ambao unatufanya tupate taa maeneo ya makaburini ambayo kwa kweli yako kiza. Wameiba waya, hawakuiba taa, wameiba waya ambao unatusababishia kupata umeme kwenye maeneo. Matungi bado yapo na waya tu ndio ambao umeibiwa kiasi cha kama mita 300, lakini kwa kuona mita kwa njia mbili, basi tunaweza tukafahamu hivyo kwamba ni kipande kikubwa zaidi ya mita 300. Kibisho ulichukuliwa kwa mara ya mwanzo, tukarejesha nguvu tena, yani kama mwezi mmoja uliopita, lakini leo umefanyiwa tena hujuma nyingine ambayo sintofahamu maana yake. Vitendo hivi kwa sababu ni hujuma, waviache. Hatoki mtu mbali akaja kutohujumu hapa, ni kwamba mtu ambaye anafanya hujuma ni ndani ya Mwanakwerekwe, lakini alisingekuwa jambo zuri, jambo ambalo linawasaidia watu wote wa Mwanakwerekwe, ukaja ukafanya hujuma mtu mmoja pekee.
Aidha, ameitaka jamii ya Wazanzibari kuchangia umeme katika eneo hilo ili kuweza kuunga mkono juhudi za mwakilishi wa jimbo hilo katika kuepukana na uhalifu wa unyang'anyi pamoja na uchimbaji mchanga katika eneo la makaburi.
Wito kwa jamii, pale ambapo nguvu za umeme hizi zitakapokuwa zimerejea, wananchi wachangie. Nimetengeneza zile namba za kaunti yetu ya kulipia pale kwenye mita, sababu tunayo mita ya moja kwa moja ya kwetu sisi wenyewe. Sasa ile pale mtu anakuja tu anachukua namba ya mita analipia kule kule tu. Ukiingiza umeme, uhalifu kama huo huwezi kupatikana, kwa sababu saa zote umeme unakuwepo, kwa kwamba umeme makaburini unarudi. Pana faida nyingi. Kwanza, pakiwaka taa hakuna wizi wa mchanga ndani ya makaburi. Kuna hujuma nyingi, hata mtu akikimbia akifanya hujuma eneo hili anakimbilia makaburini kwamba ni sehemu ya makimbilio. Pale pahala patokee mtu atusaidie nguvu, tena ikiwezekana kwa haraka sana, ili tuweze kuondokana na ile giza ambayo inakuwepo pahala.
Akizungumzia suala la uhalifu wa uchimbaji wa mchanga katika eneo hilo, Sheha amesema kutokana na kuwaka kwa taa hizo katika eneo la makaburi kumewezesha kupunguza uchimbaji wa mchanga.
Wizi wa mchanga umepungua kwa asilimia kubwa, na kitu ambacho nilikifanya ni kutembelea kwamba nani anaiba mchanga na kwenda kuongea na familia yao, nikiweka vikwazo kwamba hata kama atakutikana na jambo jingine kwa sheha, mimi asiwazeo ninyi wenye mtoto huyu msije kuniomba dhamana. Na pili vile vile kuongea na mtu mmoja mmoja na kuongea na wale vijana ambao wanafanya matukio haya.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumba.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.